Msikilizaji wangu, na kualika kwa mara nyingine katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni mbalimbali mara baada ya kuziteua katuni nne miongoni mwa katuni kadhaa kutoka kwa wachoraji mbalimbali. Awali ya yote, katuni hizo moja moja, kwanza inaelezewa namna ilivyo, kisha kufanyiwa uchambuzi wake makini kwa jicho la mtayarishaji wetu.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Kwanza kukwea mnazi huu mrefu kuliko wote wa makala ya katuni siku ya leo, nikipanda ngazi yake ya kwanza na kutana na katuni moja iliyochorwa na King Kenya. Huyu ni miongoni mwa wachoraji maarufu wa vikaragosi hapa Tanzania. Katuni hii inamuonyesha mtu kama Mheshimiwa January Makamba, mbunge wa Bumbuli huko Lushoto mkoani Tanga. Huyu ni Bwashe Bwashenji. Hapa Mheshimiwa Makamba anaonekana kama amebeba vibatari kadhaa akivitoa kutoka eneo moja kuvipeleka eneo lingine. Vibatari hivyo na pasi ya mkaa juu yake vimepachikwa katika kapu mithili ya pakacha.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Cha kustaajabisha, vibatari vinadondoka chini kimoja baada ya kingine. Msikilizaji wangu, tambua kuwa juu ya hii katuni mchoraji wake King Kenya kapachika maneno power cut, yaani mkatiko wa umeme. Katuni hii ilichorwa kitambo wakati Mheshimiwa Makamba alipokuwa waziri wa stima wa Tanzania. Hadi sasa mkatiko huo wa stima hapa Tanzania bado upo pale pale, huku baadhi ya watu tuliokuwa tunaamini kuwa shida ya mkatiko wa stima ni Mheshimiwa Makamba, sasa tunaamini vinginevyo.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii kwa umakini mkubwa, anajiuliza hivi vibatari vinne vilivyochorwa vikiporomoka kutoka katika kapu la Mheshimiwa Makamba vinamaanisha nini kwa hivi sasa? Kwa hakika jibu lake ni hili: Mheshimiwa January Makamba, Mtanganyika aliyezaliwa na baba Msambaa na mama yake Muhaya, ni miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyerejeshwa uwazirini mara baada ya kifo cha Rais John Magufuli mwaka ule wa 2021. Alikaa katika uwaziri huo tangu mwaka ule wa 2021 hadi 24, ndipo akapigwa mkasi. Vibatari ni mwaka ule wa 2021, 2022, 2023 na hata huu wa 2024 ambapo baadaye Rais Samia akampiga mkasi. Hivyo hivyo Rais John Magufuli alifanya kazi na January Makamba kwa kipindi hicho hicho cha miaka 4. Ndio kusema Mtanganyika huyu kutoka Bumbuli, yeye ni mzee wa miaka minne minne.
Kwa jicho la MwAnA kwetu, katuni ya King Kinya inabainisha wazi kuwa Mheshimiwa Makamba, japokuwa vibatari vyake vinne vimelamba sakafu ardhini, mafuta yamemwagika, huku walio kando wanapaliwa na kupiga chafya kwa harufu ya kerosene. Mungu bahati, kapu la Mheshimiwa Makamba limejaa vibatari tele ambavyo vitatumika kutoa mwanga hapo mbeleni, hasa kwa makabwela, maana sisi ndio watumiaji wa vibatari na mafuta ya taa. Safari ya kuukwea mnazi huu mrefu wa makala ya katuni inaendelea na sasa inakutana na katuni ya pili ambayo imechorwa tena na King Kinya. Kunaonekana jamaa aliyevalia koti nyeusi na tai juu yake huku akipewa kibandiko kama Tume Huru ya Uchaguzi. Hii ni Tume Huru ya Uchaguzi nchini Tanzania. Jamaa huyu wa Tume Huru mfukoni kwake kabeba katiba ya CCM huku akimkamata jamaa mwenye sare za Chadema akimning'iniza hadi juu, na huyu jamaa wa Chadema waji wake ni mithili ya Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Jamaa huyu wa Tume Huru anavyoonekana ati akitoa elimu ya namna ya kuomba kura, huku akiorodhesha mambo kadhaa anayotaka wapinzani kuzingatia, akitumia namba za Kiarabu ya lile 1, 2, 3, yani hizi sio namba zile za Kirumi. Mtayarishaji wa makala haya anapoitazama katuni hii kwa umakini anaibua hoja hii: hebu Tume Huru ya Uchaguzi haiwezi kuelekeza namna bora ya kuomba kura vyama vya siasa, maana vyama vya siasa vya sasa hivi ni vikongwe kuliko hata hiyo Tume Huru ya Uchaguzi. Kikubwa kwao ni kusisitiza kufuata kwa kanuni na sheria zake tu, nayo ile katiba ya CCM mfukoni inapaswa kuondolewa kwa ndugu huyu kama ilivyochora katika katuni, na haipaswi, wao hawapaswi kuchagua upande wowote. MwAnA kwetu anaendelea kuupanda mnazi wake mrefu. Sasa ameshafika robo tatu yake. Hapa anakutana na katuni ya tatu iliyochorwa na King Kinya tena. Mandhari ya jamaa yu kaburini akitoa mchozi mzito. Kaburi hilo lenye marumaru nyeusi limepewa jina Chato, huku anaelia kando ya kaburi hili ni jamaa mwenye shati la kijani, suruali nyeusi, viatu vyeusi, akilia machozi mazito mazito, huku akinadi, tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, tunamkumbuka Mwalimu Nyerere.
Chanzo cha mateso ni kufariki baba na mama, nimekuwa mkiwa mbele ya ndugu zangu.
Johnny Jambele, wapi Tobiasi Korara, Zanzibar ya Nkosale.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Kwa jicho la mtayarishaji wa makala haya anasema haya: matumizi ya neno Chato katika kaburi hilo inamaanisha kuwa kaburi hilo ni rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, lakini mchoraji wake anazuga kwa kutoa maneno kuwa analia kwa sauti huku akimtaja Mwalimu Nyerere, mithili yuko katika kaburi la Mwalimu Nyerere pale Butiama. Hiyo ni geresha tu na ni danganya toto kula kunde mbichi. Akifanya hivyo kuficha umma usitambue kuwa kama anaendelea ni rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli.
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba
Naye ninja mali ya baba inakisogorogo, bora nikae
TX Motion. Pembeni
ninusuru roho yangu mie, ninusuru baba roho yangu mie ninja.
roho yangu mimi natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba,
Naye wema Sele Mkangala,
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Suleiman Mbwembwe.
natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba, Toa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Ya Rabbi.
Binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Anko Gurumo,
Ikitokea mwenye mali mahututi, utasikia wanaanza kuuza mali, hata watoto wake wanaanza kudhulumiwa. Dobie.
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
mali ya baba inatutoa roho, mbona nikae pembeni, ninusuru roho yangu mie,
TX.
Roho yangu mimi
ninusuru baba roho yangu mie, Haruna
natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
ya Rabbi, oh ya Rabbi,
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
ya Rabbi.
Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Mbwembwe wapi Momba?
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Ay, la, la.
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Mali Mgurumo,
Ikitokea mwenye mali mahututi, utasikia wanaanza kuuza mali, hata watoto wake wanaanza kudhulumiwa.
Maina wapi?
Dobie.
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Mwana parara.
Natoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Daktari Said Mabera, mwana Kigoma, wapi Kagusa?
Swali ambalo mwanakwetu anajiuliza akiwa juu ya mnazi wake kuwa inakuwaje huyu jamaa analia kwa mficho? Kwa nini kumlilia Nyerere hadharani hakuna madhara, na kwa nini kumlilia hadharani John Pombe Magufuli kuwe na madhara? Makala ya katuni yana majibu haya. Kwa hakika ndani ya CCM ziko kambi kadhaa. Mojawapo ni ile iliyo benchi ambayo inayokumbuka mema na mazuri ya John Pombe Magufuli, huku akiapa kisogo na upofu yale yanayoonekana kuwa mabaya ya Rais Magufuli. Kwa kufanya hivyo sio kosa, kwani hata rais wa sasa atakapotoka madarakani jamii itayakumbuka mazuri yake. Watanzania tusio waoga kulia wazi wazi, iwe kwa makaburi ya somo wetu, makaburi ya wazazi wetu, makaburi ya ndugu zetu na hata makaburi ya viongozi wetu kama vile Mwalimu Julius Nyerere, Sheikh Abeid Karume, Ali Hassan Mwinyi, Edward Sokoine, Benjamin Mkapa na hata huyu Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli ambaye alifariki akiwa madarakani.
Kamanda, kisha Mapendo Ilala.
MwAnA kwetu sasa amefika kileleni mwa mnazi wake, huku mkono wake wa shoto umekamata katuni yake ya mwisho iliyochorwa na Alwatan Masudi Kipanya, ikionyesha Kipanya aliyevalia viatu vyeusi, suruali nyeusi, shati mithili ya kijani, ameketi chini, amechoka, huku akiegemea ukutani, mguu wa kulia akiunyoosha chini na mguu wa shoto akaukunja juu. Yupo hoi bin tabani kama katoka safari ndefu. Akilini mwake Kipanya anajiuliza swali hili, je, huu ni mwanzo wa mwisho? Mtayarishaji wa makala haya alitumia muda kidogo kupata tafsiri mficho ya katuni hii. Muda iliyochorwa inatoa taswira kuwa mchoraji wake anayetazama na kuyatilia maanani mambo kadhaa ya Tanzania, huku akipuliza tarumbeta lake kwa sauti kubwa, hususan hali ya mazingira ya Tanzania mwaka wa 2024 kuelekea 2025 ambapo uchaguzi mkuu unafanyika.
Oh, mami, pole.
Kinachoniuma mimi moyoni mwangu, kinachonisibu mimi moyoni mwangu,
na changamoto kadhaa zinazokabili taifa hili la Afrika Mashariki, huku akiibua hoja kwa swali kuwa chama tawala huo ni mwanzo wa mwisho wake, hasa kwa kumtumia Kipanya aliyevaa mavazi ya sare za CCM.
mimi moyoni mwangu. Mateso gani haya jamani?
Ndoa imekuwa kafara, yanitoa roho mie. Ndoa imekuwa kafara, yanitoa roho mie.
Haruna Ferguson, saidie.
Ndoa imekuwa kafara, yanitoa roho mie. Ndoa imekuwa kafara, yanitoa roho mie.
Master J, Malo Linje.
MwAnA kwetu kwa katuni anaamini haya. Kwanza, chama tawala kujiuliza ni sahihi, maana inaweza kusaidia kupatikana majibu ya baadhi ya mambo kwa wakati, ikiwemo suala la watu wasiojulikana ambalo ni habari ya mjini, ambalo ni kero kubwa sasa kwa Watanzania. Hapa hapa kuna matumaini yaliyochujuka kidogo. Je, swali hili kama chama hiki kinajiuliza? Kwa hakika bila kipatikana ya mambo yanaweza kuwa mazuri. Hoja ya msingi ni je, kama CCM hawajiulizi inakuwaje? Jibu lake ni kuwa katuni hii ya Masudi Kipanya inakumbusha hilo, na hata makala ya MwAnA kwetu, haya makala unayosikiliza ni sehemu ya kukumbusha hilo.
Bwana huyu ni mlevi, anagombana na kila mtu mitaani.
Yelelele mama,
Mateso yamezidi,
shida mama,
ndoa sasa imekuwa ndoano.
nimekuwa yarabi masikini, nimekuwa yarabi masikini.
Masikini mama yelelele,
Shida mama,
mateso yamezidi,
shida mama,
ndoa sasa imekuwa ndoano.
nimekuwa yarabi masikini, nimekuwa yarabi masikini.
Masikini mama yelelele,
Shida mama,
mateso yamezidi, ndoa sasa imekuwa ndoano.
Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie.
Mama yelelele,
Yelelele,
mateso yamezidi,
yelelele.
ndoa sasa imekuwa ndoano.
Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie.
Mama yelelele,
Yelelele,
mateso yamezidi,
yelelele.
ndoa sasa imekuwa ndoano.
nimekuwa yarabi masikini, nimekuwa yarabi masikini.
Masikini mama yelelele,
Shida mama,
mateso yamezidi,
mama wawili,
ndoa sasa imekuwa ndoano.
Maupambwani chenjelai, weka mambo hadharani tukusaidie.
Mama yelelele,
Yelelele,
mateso yamezidi, ndoa sasa imekuwa ndoano.
yelelele.
Angamae Iringa mbali, lakini tutafika tu.
MwAnA kwetu, kumbuka hiki Weledi Nazi zake kadhaa kushuka nazo, akazifua, akajitusha kichwani, kurudi zake nyumbani kwa ajili apikiwe chakula kilichoungwa na nazi, maana mwanakwetu si mlaji wa chakula kiungwacho na mafuta.
Mheshimiwa Mtakwile Mzuzuri, msalimie Lindi. Shauri Kiwelu, mzee wa dozi. Wapi King Kibade? Charles Boy Mpasa, wazee wa mji hao. Juma Mlunji, Tarimba Abbas, Juma Sawi.
Usingwiri boni, usingwiri mwabuko, usingwiri boni, usingwiri shira, usingwiri mbonde, usingwiri kikuu, usingwiri bigo, usingwiri chabota. Maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, weka mambo hadharani tukusaidie. Maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, maupambani chenjela hii mama, weka mambo hadharani tukusaidie.
Shaka busheka mtambo kama robo, tugende. Shaka busheka mtambo kama robo. Small Wangamba, wapi Majuto? Miziki ya wakubwa sasa. Mtu wa Kiwelu, Dali Kiboko,
Mama yelelele, mateso yamezidi, ndoa sasa imekuwa ndoano.
kilio cha watu wazima hicho, wanalia sasa watu wazima.
Mama yelelele, mateso yamezidi, ndoa sasa imekuwa ndoano.
Mwanakwetu upo? Kumbuka tu hadi hapo ndio nafunga makala ya katuni siku ya leo. Hii ndio tamati yake kwa siku hii, na nilikuwa na katuni nne. Ya kwanza ni ile ya mbunge wa Bumbuli na kapu la vibatari vyake. Katuni ya pili ni ile ya Tume Huru ya Uchaguzi na namna ya kuvifundisha vyama vya siasa kuomba kura. Katuni ya tatu ni ile ya kilio kaburini kule Chato, na katuni ya mwisho ni hii ya swali la kipanya.
Holding me close. What was I gonna do? Let myself go. Now we're flying through the storm. Night will last forever. I've been waiting for you so long, baby. Do just what I do. Felt your charm. Feel I know what you feel. 'Cause I'm dreaming on the streets of spirit. I need to see. Make my wish on the star. Night will last forever. Come on! Nobody can make me feel this way.
Kumbuka ni mwanzo wa mwisho. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.